Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mpenda wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza turn notification kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela ni hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana, lakini baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana siku ya juzi kuachia connection ya bwana mkubwa Aslay Isihaka na kuachia connection ya video ya bwana mkubwa hapa namzungumzia ndugu yetu Lukamba, mpiga picha wa zamani wa bwana mkubwa Diamond bana. Baada ya kuachia video hizo kumekuwa na maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba baada ya kukata kiu yao ya kutazama hiyo video ambayo aliahidi mwanadada Mange Kimambi muda mrefu kwamba ataiachia bwana mkubwa Aslay Isihaka pamoja na ndugu yetu Lukamba, walipomaliza kuitazama sasa kwa mitandao ya kijamii wamekuwa wakitoa sifa juu ya haya ambayo wameyafanya wasanii hawa. Nifahamike kwamba ndugu yetu Aslay Isihaka ndo alikuwa namba moja baada ya video yake wa mashabiki wengi kuwa na kiu ya kutaka kuiona. Walipoiona bana, wamekuwa wakimwagia sana sifa bwana mkubwa Aslay na kusema kwamba kiukweli Aslay mchezo ana uwezo, na baadhi ya wanawake wengi sana wametamani kuwa karibu na bwana mkubwa Aslay Isihaka baada ya video ambayo inasambaa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile ndugu yetu Aslay Isihaka huu mchezo ana uwezo bwana. Lakini kwa upande wa ndugu yetu Lukamba bana, mashabiki wamezungumza na kusema kwamba Lukamba amekuwa ni mtu ambaye akililia kulelewa na wanawake, lakini ukweli ni kwamba kwa mujibu wa hii video ambayo tumeiona, Lukamba bwana hawezi mechi bwana, kwa hiki ambacho kimeonekana amekuwa ni mtu ambaye akilukaluka tu. Kwa hiyo kumekuwa na mijadala hiyo kwa mitandao ya kijamii baada ya mashabiki kutazama hizi video za wawili hawa na kuanza kumwagia sifa bwana mkubwa Aslay Isihaka kwamba mchezo ana uwezo, lakini ndugu yetu Lukamba amekuwa ni mtu ambaye akilukaluka mchezo hauwezi bwana. Sasa baada ya kuzungumza maneno kama haya kwa mitandao ya kijamii, ndugu yetu Lukamba bwana alizungumza maneno mengi sana kumcharukia mwanadada Mange Kimambi na kumtukana sana kwa mitandao ya kijamii na kumletea vitisho juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini baada ya kuzungumza hayo, tumeona mwanadada Mange Kimambi sasa alimjibu bwana mkubwa Lukamba na kumwambia kwamba haya yote ambayo anayazungumza umekuwa ukiyadaika tu kwa mitandao ya kijamii baada ya baadhi ya watu kuzungumza kusema kwamba mchezo hauwezi, umekuwa ni mtu ambaye ukijitamba tu kwa maneno kwa mitandao ya kijamii na umekuwa ni mtu ambaye ukizungumza tu mdomoni kujua maneno ya kuzungumza, lakini kiukweli kwenye mchezo watu hawakupenda bwana mchezo ambao umeufanya. Sasa kitu ambacho naomba inatakiwa ucheze tena video nyingine, unitumie bwana nikupatie hela. Sasa umekuwa ukilalamika kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mimi sijui nimekuchafua, wakati wewe unafahamu ya kwamba hiyo video umeicheza na wewe mwenyewe umeniuzia hiyo video. Mbona mwenzio Aslay amekaa kimya wakati yeye ndo kaka wa taifa hivi sasa, kwa maana kwamba stori zote ni juu yake na sifa nimempatia, kwa maana kwamba umaarufu kiukweli nimempa kwa hiki ambacho amekifanya, kutokana na baadhi ya watu bana kuipokea vizuri video yake na kuanza kumsifia juu ya mchezo bana na uwezo. Lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye ukizungumza tutantalila nyingi kwa mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba mchezo hauwezi. Hata mimi bana ningekupa sidhani kama utaweza kwa hiki ambacho umefanya, na sidhani kama nitakupa kutokana na unachokifanya bwana, ni kulukaluka tu, kiukweli mchezo huwezi. Haya maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kumjibu bwana mkubwa hapa namzungumzia Lukamba, baada ya haya ambayo anaendelea kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki kumsifia ndugu yetu Aslay Isihaka kwamba mchezo anaujua kuliko bwana mkubwa Lukamba. Sasa mashabiki wametamani kufahamu ya kwamba hizi video kwa mwanadada Mange Kimambi huwa zinamfikiaje, na jibu ni kwamba kumbe hizi video bwana, wasanii hao wenyewe wamekuwa ni watu ambao wakimuuzia hizi video bwana mkubwa, amini mwanadada Mange Kimambi na kuanza kuzivujisha, kwa maana kwamba anapokuwa anazivujisha mwanadada Mange Kimambi amekuwa akijipatia kipato, lakini vile vile mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye akiwalipa hawa wasanii baada ya kupokea hizi video. Huenda ikawa labda wasanii wenyewe wamekuwa ni watu ambao wakipeleka hizi video kwa mwanadada Mange Kimambi, au kuna baadhi ya watu ambao wanapeleleza maisha ya wasanii wamekuwa ni watu ambao wakirekodi hizi video na kumpelekea mwanadada Mange Kimambi ili waweze kujipatia kipato, kwa maana kwamba hii application ya mwanadada Mange Kimambi inayojulikana kwa jina la Mange Kimambi app imekuwa kama vile ajira hivi kwa baadhi ya vijana. Wamekuwa ni watu ambao wakiwinda kweli kweli video za wasanii na kwenda kumuuzia mwanadada Mange Kimambi kwa pesa nyingi sana, na anapozipokea basi yeye naye pia huwa anaziposti ili kujipatia kipato bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii, kwa mashabiki kuanza kumsifia bwana mkubwa Aslay Isihaka na kumkosoa bwana mkubwa Lukamba juu ya video ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa ni watu ambao wakimrushia maneno mwanadada Mange Kimambi ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye akizalisha sana wasanii wenzie kwa hiki ambacho anafanya. Ni kweli amekuwa ni mtu ambaye akijipatia kipato, lakini kipato ambacho anakipata sio kwa njia ya halali, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiwadhalilisha wenzie ili aweze kujipatia kipato. Na ilielezwa kwamba baada ya hizi video bana kusambaa, kiukweli mwanadada Mange Kimambi ameingiza pesa nyingi sana siku ya jana na leo, kwa maana Maana kwamba video ya Aslay na video ya Lukamba imemuingizia zaidi ya shilingi milioni 200. Ni kitu ambacho kimegundulika kwa maana kwamba mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye akijipatia kipato na pesa nyingi sana kupitia haya ambayo anafanya, na watu kusema kwamba inatakiwa mwanadada huyu alipotiwe bwana, na amekuwa ni mtu ambaye akiweza sana kucheza na mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba hizi app zake zimekuwa zikifungiwa, lakini amekuwa na namna ambazo anatumia ili watu kumfikia bwana, na watu kweli wamekuwa wakimfikia mwanadada huyo. Na kujitamba huku ni hii ni kutokana na mwanadada huyu kuwa nje ya nchi, endapo kama angekuwa hapa nchi yetu Tanzania, kiukweli sidhani kama angeweza kuendesha haya yote, kwa maana kwamba nchi yetu ya Tanzania imekuwa ikijali sana maadili na kukemea sana vitu kama hivi ambavyo vinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kweli mwanadada Mange Kimambi ni Mtanzania, lakini haya ambayo anafanya kwa Watanzania wenzie yamekuwa kama vile sio mambo mazuri. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki na kuleta mazingira ya kumkosoa sana mwanadada Mange Kimambi juu ya haya ambayo anaendelea kuwachafua wasanii wenzie bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki kumsifia bwana mkubwa Aslay Isihaka na kumponda bwana mkubwa Lukamba juu ya hiki ambacho kinaendelea. Nadhani kwamba hizi video bwana utakuwa umeziona. Nadhani kwamba kati ya Lukamba na ndugu yetu Aslay yupi katisha kwenye hizi video? Unaweza ka drop your comment hapo chini na video. I hope enjoy mambo mafikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa hii update bana ndio mwanzo wa zingine kazi ambazo zilikuwa na trend Bio Media. Mwisho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia na notification bell alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.